Tukiwa hapo katika sekta ya miundombinu, labda kuna swala lingine nilikuwa nataka nikuulize kwamba nini umuhimu wa kuendeleza sekta ya usafiri wa anga katika maendeleo ya nchi?
Labda niseme tu kwamba kwa sababu kumekuwa na hoja kimsingi ya kwamba kufufua shirika la ndege Tanzania ni sio interest ya nchi, kwamba hakuna faida yoyote ile na vitu kama hivyo. Katika jambo hili mimi nilikuwa na mambo kama matatu ya kusema. Jambo la kwanza, Watanzania wanafahamu, na sisi ambao tumeshiriki nafasi za uongozi ni vizuri tukafahamu kwamba unapozungumza kwa watu, kwa maana wamepewa hadhi ya kuwahutubia, haimaanishi una akili kuliko wao. Wanakuwepo baadhi wana akili kukuzidi. Na hata wale ambao unawazidi haimaanishi kwamba hawana kumbukumbu ya jana ulizungumza nini. Basi hata wao unawazidi walau wana kumbukumbu ya jana ulizungumza nini. Mimi nilikaa pale bungeni miaka 5. Na moja ya kazi ambayo nilikuwa nikiifanya ilikuwa ni kutazama mabunge ya nyuma yalikuwa yanajadili nini. Kuna wakati fulani unakuta kuna mbunge fulani wa zamani alijenga hoja fulani nzuri kuliko wewe, unaichukua ile hoja, unairudisha, unaitengeneza na unaijadili. Unaonekana umejadili kitu cha maana sana, lakini kimsingi kuna mtu mmoja huko nyuma aliyekujadili jambo kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo hoja ya kufufua shirika la ndege ipo tangu bunge la Msekwa, bunge la Mzee Sita, bunge la Makinda. Na mimi wakati huo nilikuwa upinzani. Na nasema wazi kabisa kwamba moja ya kejeli ambayo upinzani sawa ulikuwa ukiitumia kuipiga serikali ni kwamba mnazidiwaje na nchi ndogo kama ya Rwanda ambayo ukubwa wake ni kama mkoa wa Songwe, inazidiwa na mkoa wa Kigoma, inazidiwa na mkoa wa Kagera, inazidiwa inazidiwaje? Hiyo jambo la pili, kwamba ni hoja ambayo kwa kweli imekuwepo kwa muda mrefu ndani ya bunge ambayo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi. Lakini jambo la tatu ambalo ningependa niseme ni utafiti uliofanywa na utafiti ambao ulitolewa kwenye ripoti ya Poverty and Human Development ya mwaka 2008 unaonyesha kwamba sekta ya uchukuzi, kwamba kwa jiografia ya nchi yetu jinsi ilivyo, tukiwekeza kikamilifu kwenye sekta ya uchukuzi, sekta hii inaweza kimsingi inaweza ikachangia pakubwa kuliko sekta yoyote kwenye uchumi wa nchi hii, kuliko utalii, kuliko madini, kuliko kilimo na kuliko chochote.
Labda ni kwa nini?
Sasa okay, swali zuri sana.
Yeah.
Ukisoma ripoti ya World Economic Forum ya mwaka 2019 inasema kwamba 90% ya biashara duniani inafanyika kupitia bahari. Hiyo moja. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba nchi ambazo zina nafasi ya bahari zina faida kubwa ya kimkakati kijiografia, kwa sababu nchi ambazo hazina bahari, kwa maana hazina bandari, zitauza nje na kununua nje kupitia bandari yenu au kupitia nchi yenu. Sasa kubadilisha kutengeneza sasa hiyo nafasi ya kijiografia kuweza kuwa faida ya kiuchumi, lazima mwekeze kwenye uchukuzi. Tanzania ni lango kwenye bara la Afrika, ni lango. Kwa sababu hiyo kuna nafasi ya kijiografia ambayo inafanya sisi kama nchi tulazimike kimkakati kuwekeza kwenye sekta ya uchukuzi, ambako ni reli, ambako ni bandari, ambako ni sekta ya anga na vitu kama hivyo. Hiyo jambo jingine ambalo ningependa kuligusia katika kwamba tafiti zimeonyesha za kiuchumi kwamba lazima tuwekeze kwenye sekta ya uchukuzi kwa sababu jiografia yetu itasema hivyo.
Za kiuchumi inaruhusu.
Watatushangaa tusipowekeza huko kwa sababu tutakuwa na nafasi ambayo tumeiacha ipotee. Lakini jambo jingine ambalo ningependa nigusie ni wakati kwa bungeni, kamati ya miundombinu walifanya utafiti mdogo tu, wakagundua kwamba 60% ya matumizi ya mtalii anayatumia kwenye gharama za ndege. 60% ya matumizi ya mtalii. Wakati huo sasa ni hoja ya kwa nini nchi iwe na shirika kubwa la ndege inajengwa. Wakati huo bado JPM hajaingia, bado tunahangaika kwa nini hatuna ndege. Moja ya tafiti ilifanyika ifanywa na kamati ya miundombinu kuonyesha hivyo kwamba 60% ya matumizi ya mtalii anatumia kwenye ndege, kwenye gharama za usafiri wa ndege. Lakini tunakumbuka kwamba Tanzania katika bara la Afrika inaongoza kwa vivutio asilia vya utalii na dunia ni ya pili baada ya Brazil. Sasa hii ni fursa tunayo. Moja ya njia ya kuitumia kikamilifu ni lazima mwekeze kwenye shirika hilo. Lazima mwekeze ili kusudi muweze kutumia hiyo fursa kikamilifu. Sasa mnavyowekeza hapo mnaongeza fedha za kigeni, Mnapowekeza hapo mnaongeza zaidi mapato yenu kama nchi, lakini kwa namna nyingine mnaongeza uwezo wa serikali kutoa huduma hizo zingine, lakini vile vile mnavyoweka utalii zaidi kwa kuunganisha na sekta zingine, mnaweza mnafanya sekta zingine ziweze kufanya vizuri zaidi.
Lakini hilo linalazimisha au linaonyesha kwamba kuna umuhimu lazima taifa limiliki ndege, kwa sababu tunatambua kuna za kodi na vitu kama hivyo.
Sasa ndio mjadala huu ambao nilisikia juzi hapo, mtu mmoja ambaye sijajua kwamba bado ni mgombea urais au la, Bernard Membe, anasema kwamba yeye anavyojua duniani hakuna serikali inamiliki ndege, na akatoa mifano ya Ethiopia Airline na Egypt Airline, kwamba hazimiliki Ethiopia, yani shirika la ndege la Ethiopia sio mali ya serikali, wa shirika la Egypt la ndege sio mali ya serikali. Sasa jamani, unajua ukiwa mgombea urais ni hadhi ya juu sana. Achilia mbali kama hata ushindi, lakini kupewa heshima tu na tume ya uchaguzi ya nchi kwamba wewe ni mgombea urais ni hadhi ya juu. Kwa hiyo unapaswa kuwa mkweli. Vijana wa leo wana smartphone. Saizi tu hapo wanaponisikiliza wa Google, who owns Ethiopia Airline, who owns Egypt Airline, wa Google tu angalie. Shirika la ndege la Egypt ni 100% owned by the government, linamilikiwa serikali kwa 100%. Linamiliki shirika la Ethiopia Airline, shirika la ndege la Ethiopia linamilikiwa na serikali kwa 100%, na ndio shirika ambalo linafanya vizuri zaidi katika biashara ya anga kuliko mashirika yote katika bara la Afrika, na ni mali ya serikali. Sasa huyo mgombea mimi sitaki kuzungumza mengi, lakini unapata mashaka haya, unapata mashaka yale, lakini sasa ndio hivyo, kwa sababu unakuwa hauelewi, hajui au kafanya makusudi. Na hii ni kitu muhimu sana, smart sio yetu. Kuna muda fulani nilimsikia mgombea wa Chadema Tundu Lissu anasema kwamba Tanzania imeshushwa na Benki ya Dunia kwenye uwezo wa urahisi wa kufanya biashara, ease of doing business, kwa mujibu wa ripoti ya mwaka 2020. Sasa amezungumza pale Kawe, ina mitandao yote inarushwa, inashabikia. Jamani, hivi Watanzania tunaweza tukawa na wagombea ambao wanaweza kaongea uongo bila ni makusudi au ni kutokujua? I mean, ni kutokujua au ni makusudi? Kwa sababu dunia ya leo ipo kwenye kiganja. Niwaambie Watanzania, nendeni kwenye mtandao wa Benki ya Dunia, tovuti ya Benki ya Dunia, tarehe 27 mwezi wa 8 2020, juzi tu hapa, ile ripoti ilikuwa imeshafutwa. Kwa mgombea wa Chadema anazungumza pale kwamba Tanzania imeshushwa kwenye renki ya urahisi wa kufanya biashara duniani. Anarejea ripoti ambayo kwenye tovuti ya Benki ya Dunia wameshaifuta kwamba iliandaliwa bila utaalamu, bila ueledi wa kutosha, na kwa heshima ya Benki ya Dunia imeona ile ripoti waifute.
Okay.
Sasa nimegusia hii kwa kuongezea tu, kwa maana kwamba kuzungumza uongo unapokuwa mgombea kwenye ngazi ya urais, lazima timu yako iwe equipped na facts nyingi, research za kutosha. Ukipanda jukwani uzungumze kitu ambacho kwa kweli baki dunia inakusikiliza. Sasa hivi hata ambao wanakusikiliza huko Ulaya huko, kwa namna moja ama nyingine wanakufahamu, wanaona unarejea ripoti ambayo imeshafutwa, wanakutazamaje? Au wanakusikiliza unasema kwamba Ethiopia Airline, shirika la ndege la Ethiopia ni mali, sio mali ya serikali, watakuelewaje? Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba palikuwa na kila sababu ya serikali kumiliki shirika la ndege, na kwa kumiliki shirika la ndege kuna faida nyingi mbali ya hizi ambazo nimezungumza za masuala ya usalama. Ndege ni usalama, ndege ni fahari ya nchi. Mimi nilikuwa kwenye bunge la Tanzania na nilikuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye umoja wa mabunge duniani. Huko Amsterdam pale unaangalia ndege za nchi tofauti tofauti, nchi yako haionekani. Kuna fahari namna hiyo, lakini zaidi ya hiyo kuna biashara. Kuna biashara. Hii ndege Airbus kwa mfano, kuna wakati fulani Mheshimiwa Rais alikuwa anatuambia jamani, tumieni fursa. Airbus ina nafasi ya tani 5 inashuka pale Songwe, I mean Songwe Airport ambao Mbeya na Songwe wanachangia hapo. Unaweza mkatengeneza mboga mboga, mkatengeneza yani mboga mboga, matunda, maua, mkapata soko la Ulaya na mkajikuta kwamba mmepata zao ambalo linawatengenezea fedha nyingi zaidi Pengine kuliko hata mazao ambayo mnayatumia au ambayo mmeyazoea kila siku. Kenya, moja ya mauzo makubwa ambayo wanayafanya Ulaya ni hizo mboga mboga, matunda na maua. Wachaga pale Kilimanjaro, kwa sababu hapo karibu na Kenya nadhani wanapata pakubwa sana kutokana na sekta hiyo. Kwa hiyo hata maeneo mengine kule nyanda za juu kusini wanaweza wakapata zaidi. Sasa juzi Mheshimiwa Rais amemwambia kwamba miaka 5 ijayo atanunua madege makubwa sasa kwa ajili ya mizigo kwenda moja kwa moja mpaka China. Tafsiri yake ni nini kwa mwananchi wa kawaida kule chini? Ni kwamba unapata soko zuri lenye bei nzuri, watakaokuwa wakifanya biashara hiyo ambapo kule wanakouza wanauza kwa bei nzuri, watakuja kununua kwenu watu wa kawaida kwa bei nzuri pia. Unakuta kama embe kwa mfano au inauzwa pengine $2, shilingi 4,000, na kati huku kwetu huku pengine embe shilingi 100. Kama mkifika mahala mkawa tayari kuna soko hilo na kuna watu wafanya biashara hiyo, kwa vote vile watawasaidia kuboresha hata uzalishaji wenu wa hizo embe, na mtaanza kuziuza kwa bei nzuri hata mara 10 ya bei ambayo mnaiuza leo, na kwa maneno mengine mtajikuta mnaboresha maisha yenu kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ndege ni biashara na kwenye supply chain ile inamgusa mpaka mtu wa chini. Ndege ni usalama, ndege ni fahari, lakini ndege ni utalii kama nilivyoeleza. Kwa katika hali ya kawaida hoja ya kwamba leo tugeuke tuseme kwamba ndege sio muhimu, Watanzania sasa wanaweza kujiuliza hivi, tulipokuwa tunazungumza miaka yote kuhusu haja ya kuwa na shirika kubwa la ndege, tulikuwa tunamaanisha kweli au tulikuwa tunatania?
Kwa hiyo kuna manufaa makubwa. Na tukiangalia labda katika sekta ya anga, je, tumeshazungumzia masuala ya ndege, lakini inawezaje kukua bila kuwa na miundombinu wezeshi kama vile ya viwanja vya ndege?
Sasa ndio kimsingi viwanja vya ndege ni sehemu ya muhimu kwenye kufanya shirika liwe kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba mfano Tanzania sasa hizi kuna international airport tatu tu, Dar es Salaam, Zanzibar pamoja na Kilimanjaro. Sasa hizi ndio serikali sasa inajenga uwanja wa Mwanza, inaujenga uwe international airport. Na hili linanikumbusha kauli ya mgombea Tundu Lissu aliposema kwamba uwanja wa Chato, kwamba Mheshimiwa Rais amejenga international airport Chato. Sasa najiuliza, maana huyu mtu ajui hata kwamba nchi nzima ina international airport tatu tu. Hiyo Chato imesajiliwa lini kuwa international airport? Unaipata hiyo. Lakini international airport ziko tatu na viwanja vingine kadhaa ambavyo vimejengwa. Yote hiyo ni kwa ajili ya kurahisisha usafiri, sekta nzima ya usafiri wa anga. Na uwanja wa Chato ni mmoja ya kiwanja ambacho kimejengwa, na by the way kimsingi kinasaidia uwanja ule wa Mwanza ambao unakwenda daraja la kuwa international, kwa sababu international airport wa kimkakati lazima iwe na airport nyingine kwa karibu, ili kusudi ikitokea kwamba ndege imeshindwa kutua pale kwenye international airport inaweza ikaenda ikatua hiyo sehemu nyingine, kama ambavyo hata pale Hai kuna airport. Haina kazi nyingine yoyote ile zaidi ya kusaidia pia hii Kilimanjaro Airport. Na the same Chato, mbali ya kusaidia utalii, kwa sababu ile eneo lina utalii, yaani nafuu pale kuna utalii, maana kule Hai hata utalii hakuna. Function moja tu hiyo. Na inasema kwa msito sababu kuna mjadala sana, watu wajadili airport hii ambayo ina sababu nyingi za uwepo wake kuliko baadhi ya airport ambazo sababu yake ya uwepo wake pengine ni moja tu. Hii ya Hai moja tu kusaidia KIA. Hii huku ambayo ina utalii itasaidia international airport ya Mwanza.
Lakini ndio nilikuwa pia naangalia
Sasa kwa hiyo ninachokisema tu ni kwamba uwepo wa viwanja hivi ni sehemu ya mkakati wa kufanya shirika kwa kufanya sekta hii nzima ya usafiri wa anga iweze kuwa bora zaidi.
labda umegusia pia swala hilo la Chato, lakini nilikuwa naangalia pia kama ulivyotaja Songwe na Mpanda pamoja na Chato ni maeneo ambayo yana hifadhi za jamii na hifadhi za taifa za utalii, mbuga, kwamba unaweza ukazungumzia kwamba zinasaidiaje sasa kufungua maeneo yale, kwa sababu unaweza kukuta kama utalii umekuwa sana maeneo ya kaskazini, lakini huku bado kulikuwa bado kuku chini.
Yes. Yeah, utalii. Utalii, yeah.
Sasa kwa ujenzi wa viwanja kama hivi unasaidiaje sasa kufungua maeneo hayo kiuchumi?
Kimsingi kunafanya kufikike.
Kwa wepesi zaidi. Sababu pia mtalii ana muda wake wa kuja kutembelea nchi. Akisafiri kwa usafiri mwingine tofauti na ndege inamgharimu pakubwa kwa maana ya muda na usumbufu mwingine. Na ndio maana ile taarifa ya kamati ya miundombinu ikaonyesha kwamba kwenye sekta ya utalii, mtalii 60% ya matumizi yake anatumia kwenye usafiri wa anga. Inamsaidia. Kwa hiyo kwa sababu hiyo mtalii haoni usumbufu kwenda Chato sasa, haoni usumbufu kwenda Mpanda kwa sababu kuna usafiri wa anga, na kwa hiyo anaweza akaokoa muda na ni salama zaidi. Kwa hiyo ujenzi wa viwanja vya ndege unasaidia sana urahisi wa watalii kufika maeneo mengi, na kwa sababu hiyo kimsingi tunaweza tukafanya vizuri zaidi kwenye utalii. Tunaweza tukafanya pakubwa kwenye utalii. Utalii ni sekta ambayo inakuwa, lakini hatujafanya vya kutosha ukilinganisha na fursa tulizonazo. Umesema mwenyewe hapa kwa sehemu kubwa utalii bado ni Zanzibar na kaskazini.
Yeah.
Kwa hiyo kusini kule kuna fursa nyingi za kiutalii. Ukienda ukanda wa ziwa kule, wapi kule, hata huko Chato huko wapi huko Mwanza, kuna fursa nyingi za utalii. Lakini moja ya njia ya kuzifanya hizo fursa ziweze kutumika ni pamoja na kuhakikisha kwamba zinafikika, na moja ya njia ya kufanya zifikike ni kujenga viwanja vya ndege kama ambavyo vimefanyika sasa hivi.
Sawa.